Naye pale kosa, cheza naye pale Alveze. Cheza naye Alveze, anampana mpira. Alveze bila kutulia. Alijatulia kabisa Alveze. Cheza pale moja kwa moja. Cheza pale kiungo. Nakokota. Kosa. Mechi na mvutano, mechi na mvutano kati ya timu mbili hizi mahasimu, na leo watu hawakulala leo. Yaani watu ilikuwa ni kushambuliana kabisa. Ilikuwa ni kushambuliana mashabiki kwa mashabiki, ilikuwa ni vurugu. Tena karibu na kituo cha polisi. Ni alama mshangao, watu bila kuogopa. Okay, anakokota pale. Cheza pale namba 6. Kijana namba 8 huyo anakokota. Anacheza na Jomsi. Jomsi mshambuliaji tegemezi sana. Kokota pale, cheza. Anarudi. Bado wachezaji hawajatulia. Maana mechi hii ni ya ushindani, mechi ya vuta ni kuvute. Hapa leo mpaka atoke mshindi, maana wanachezea rekodi hawa. Anachezea Rafu, alenga anamchezea Rafu. Refa anamwambia tulia.
Tuko safi sisi hapa.
Refa anamwambia tulia.
Tuko sawa.
Mbona utangaji sasa?
Refa anamwambia tulia.
Ni mmoja tu.
Kamishna anamuita pale, anamwambia badili mpira.
Sasa mkae chini mtaingiza wengine.
Hatuingizi sisi, tulikuwepo hapa hapa tu sisi sasa.
Wewe twende nyuma, twende nyuma.
Maamuzi ya refa hayo. Unapigwa pale. Okay, refa leo amuita. Refa leo amemuita kwamba anampa makosa kwamba jielekeze kabisa kijana, tulia. Mechi hii ni ya mvutano kati ya H3 na G3 Sport. Na ukiangalia wao ni watani wa jadi. Ina maana kuna wachezaji ambao wanaweza katoka kwenda H3 na wengine wakatoka H3 kwenda G3. Lakini unashangaa kwamba timu hizi zinapeana mikopo, wachezaji hao wanauziana, lakini bado kwenye mechi kunakuwa ni benda bika. Hiyo ni mambo ya soka, na ndio maana mambo ya soka yanaishia uwanjani. Bali ugomvi unabaki kwa mashabiki, lakini wachezaji kwa wachezaji hapo utakuta kwamba wametulia bila tatizo, wanaona ni kitu cha kawaida. Bado ni 0-0. Bado ni 0-0.
Waache hivyo, azikuagi zile, azikuagi zile.
Pigwa pale na Dalcon. Panguliwa pale.
Wao wacheze.
Alvez akuruka. Hajaruka. Kosa, cheza. Maamuzi ni refa, watu wanalalamika kwamba eti ni pena. Sio pena hiyo. Anacheza na Azadi pale, anavaa 10 mgongoni. Azadi anavuta. Azadi katokea RN huyo. Anacheza tena, anarudi. Anaoshika kijana huyo, ametokea G3, namba 7 huyo. Anacheza katikati pale, anatupa pale katikati, anapangua pale na kichwa. Beki yuko makini kabisa.
Tulia.
Kokota pale Joshua.
Mungu, Mungu, Mungu.
Inapigwa vibaya kabisa, panguliwa. Maamuzi ya refa hayo. Namba 11 nao.
Bini
Bado anarudishwa 18, anaupanchi wa G3, G3 wako nao. Amiliki mpira. Watu wanabaki wanalalama, lakini wajue kwamba maamuzi ni ya refa. Maamuzi ni ya refa.
kabisa. Unashuti kule.
Watu ni warefa. Maamuzi ni ya refa.
Wanakuwa wanashindwa kuwa mwanahabari au kwa kwanza na timu basi kwanza anakuambia ni shabiki wa Simba.
Narudisha hapo. Cheza moja kwa moja. Kokota.
Tofauti kwanza na hivi, lakini sina timu. Yesi ni mtangazaji tu.
Cheza pale Joshua. Anampa namba 15 kiungo namba 8 huyo. Anaupanchi. Anakokota. Bado. Mpira kwa mikononi mwa G3. G3 Sport wana mpira, anapiga pale namba 6. Anamiliki James Joshua. Anapanguliwa pale na kijana machachari. Nivuta nikuvute kabisa. Ameugusa mpira. Refa anamuita kwamba njoo hapa, bado kuna adhabu kidogo, umecheza makosa.
Wende kwanza
Wachezaji wanavutana vutana pale kimaneno, ila maamuzi wajue kwamba maamuzi ni ya refa peke yake.
Amezingua, amesema hivi. Nataka mimi niwe upande wa huku. Maana mimi ni washoga.
mwanahabari.
Bado mchezaji anakaguliwa.
Mwana social media.
Siko kwenye mapoto.
Bado anavutana wachezaji wawili pale, wakiwa mmoja anashikilia mpira.
Unajua amenishangaza sana.
Kwenye the best live. Bana mtumba ama oji. Mtumba. Yes.
Anaongea pale Joshua kwamba nimeguswa.
Umechukua ni mtumba, kama mtumba kwenye ubazi.
Ni mechi kubwa sana, mechi zote za timu ya daraja la pili.
Hujanipa dili. Niambia mwezi wa 12, mwezi wa 12 umepita.
Na mechi ilikuwepo kabambe ilikuwa ni mechi ya VVM na Chipukizi ambaye alidondoka. Chipukizi alidondoka bila watu kutegemea, ambao Chipukizi iliweza kufanya vizuri sana kwenye ligi ya knockout.
Fika saa 11 mimi nainua.
Pigwa pale katikati na Alveze. Unarudi. Cheza pale.
Offside.
Cheza pale moja kwa moja, kipa iko nao. Umemponyoka huo.
Waliona wanashambuliwa.
Unaenda kona kiki.
Waliona wanashambuliwa.
Maana mashambulizi ni mengi sasa.
Mpira unakwenda kona kiki, mashabiki wanalalama, mashabiki wanashabikia, wanaamsha hisia za wachezaji. Tayari hapo mashabiki.